Ziko sehemu hapa duniani hali ndiyo hiyo. Sasa vitu vingine tunaweza tukavichukulia kwa wepesi kwa sababu tunavyo, lakini Qur'ani ni muongozo mzuri kwetu sisi wanadamu. Baada ya kueleza hilo, sisi hapa Tanzania hatuna upekee wala umaalumu wa kwamba amani tutakuwa nayo tu vyovyote itakavyokuwa, hata tukiichezea tusiichezee, amani itakuwepo. Sisi Tanzania hatuna umaalumu huo wala upekee huo. Na maanisha ya kwamba kama tukiichezea amani kwa namna yoyote ile, amani itavurugika kama ilivyotoweka katika sehemu nyingine. Na wakati mwingine sababu za kuleta uvunjifu wa amani ni sababu za kipuuzi sana. Wengi ni wanafunzi nyinyi kama nilivyo mimi, mnasoma historia, mnasoma taarikhi. Mkisoma kuhusu mapigano ya Aus na Khazraji, wanawachuoni wa sira wanatuambia sababu zao zilikuwa ni za kipuuzi puuzi, za kuchonganishwa na Wayahudi wapigane, mpaka alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji ule, Allah akaziunganisha nyoyo zao, faallafa baina qulubihim. Basi hata sehemu nyingine huko, hata historia isiyokuwa ya Kiislamu, kuna watu wamepigana mapigano ya kuleta machafuko makubwa kwa sababu za kipuuzi puuzi tu. Sije mkajua eti ni vitu serious sana ndio vinaweza kuvunja amani, vingine ni vitu vya kipuuzi. Mfalme huyu na mfalme huyu wameshindana farasi wao, huyu akashindwa, sijui ikawaje, ndio hiyo hiyo sababu. Pia mfahamu nyinyi kwamba ni rahisi sana kuanzisha vita kuliko kuvimaliza vita na kuvisitisha. Hili jambo linajulikana la kwamba ukianzisha vita ni jambo rahisi sana, lakini kuvituliza vita ni jambo gumu sana. Na zipo nchi ambazo sisi kwetu ni mfano, ambazo zilikuwa na amani na utulivu wa hali ya juu, lakini zikatetereka, zikashawishiwa kwa sababu moja ama nyingine, wakavunja amani yao. Libya mfano mzuri, katika hutuba iliyopita ilisemwa Somalia, DRC, Congo, Sudan. Na Sudani mpaka leo tunawauliza wale wanasiasa ambao walishabikia mapinduzi, wakaandika katika mitandao, wakaona ni ufahari mapinduzi. Tunawauliza mpaka leo suala la Sudani na amani yake. Waliposimama wakasema kwamba angalieni Sudani, mwanamke ndiyo kaleta mapinduzi, binti mdogo, mani fahri. Mpaka leo tukiwauliza maslahi ya hilo jambo yako wapi, hawajibu. Wamenyama, wamo humu, wamo kwenye mitandao humu, hawawezi kusema. Amani katika sehemu hizo zimetoweka. Kwa hiyo sisi hapa Tanzania hatuna upekee wala hatuna umaalumu. Lazima tuwe na akili timamu katika kuliangalia suala hili la amani. Kwa nini nasema maneno haya? Nyinyi mnafahamu hali inayoendelea katika nchi yetu sasa hivi kuhusu suala la mkataba wa bandari. Na mimi sipo hapa kueleza kuhusu mkataba wa bandari wenyewe kwamba ni utetee, nieleze vipengele vyake. Hapana. Mimi nipo hapa, mkataba sisi tumeuona, tumeusoma, tuna maoni yetu binafsi. Wapo wanaounga mkono, wapo wanaona kuna vitu vinatakiwa virekebishwe. Ikiwa ni kupeana maoni, watu watapeana maoni wenyewe kama tunavyozungumza mambo ya kawaida, lakini hilo halikunileta hapa mimi kuzungumza suala la bandari, mkataba wenyewe, hoja zake, kutetea. La hasha.
Na naamini mimi kwamba serikali na watu wake wataalamu ambao wameeleza na wamejibu hizo hoja. Na naamini upande ambao wameunga mkono wameeleza na wamejibu hoja. Na naamini na nyinyi mmeona upande wanaopinga wameeleza na wamesema hoja zao. Lakini ninayotaka kulieleza mimi ni lile jambo linalozaliwa au linalotokana kulingana na mkataba huu na hatari ya uvunjifu wa amani na utulivu ambayo ndiyo hasa nimesimama hapa kuieleza. Bila shaka mmesikia nyinyi wanasiasa na wale wanaojiita wanaharakati kwamba kama serikali haitasitisha huu mkataba basi wananchi waamue. Lakini kuamua kwenyewe wanakokusudia wao ni kwa kufanya vurugu, kupindua nchi, kukinukisha, kufanya maandamano, kila mwenye silaha aitumie na kadhalika. Haya mmeyasikia na yapo kwenye mitandao mpaka sasa. Ukienda kwenye mitandao haya yapo. Ni jambo la ajabu kwa nafasi waliokaa wao, hao wanasiasa na hao wanaharakati, kuhimiza jambo hili, kwa sababu wao wamejiweka katika mfumo wa demokrasia na jambo hili linapelekwa katika mfumo huo huo ambao wao wenyewe wanauunga mkono na kuona hakuna maisha isipokuwa demokrasi. Mbona sasa ajenda inahama kutoka kwenye demokrasi, utoaji wa maoni, imekuja kwenye kuleta vurugu, kupindua nchi, kukinukisha, kila mwenye silaha itayarishe. Ni jambo la kustaajabisha. Nyie tena ambao mnazungumza siku zote kuhusu utawala bora, utawala wa demokrasia, mmehama tena kwenye ajenda hiyo mnayoisimamia miaka yote, ambayo ndiyo vyama vyenu na harakati mnazozitegemea katika kuwapa kula, ndio msingi wake. Mmehama kwenye suala la uvunjifu wa amani. Lakini ni kawaida kwa watu wa aina hii kuchochea uvunjifu wa amani, hasa wasipopata maslahi yao au wanapopewa maslahi ya kuivunja amani. Ni jambo la kawaida, na ndiyo maana sisi miongozo yetu tunaisikiliza kutoka kwa maulama almuhaqiqun, kwa sababu maulama wao wanaangalia maslahi ya watu. Na miongozo yetu yote sisi, wewe ukijiegemeza kusikiliza wanasiasa wasema nini na wanaharakati wasema nini, ukafungua mitandao ya kijamii waunga mkono, wewe utapelekwa tu, kwa sababu hawana misingi madhubuti ya kuiongoza jamii katika maslahi. Wao maslahi wanayoangalia ni ya kwao, yamepatikana fabiha wa ni'mat, yamekosekana uvunjifu wa amani, wamesahau misingi yao. Lakini jambo la hatari zaidi ni kwamba suala hili limeingiliwa na viongozi wa dini na likapata mwelekeo sasa kutoka katika suala la kinchi la kisiasa likapata mwelekeo wa kidini. Na moja katika mabaraza ya viongozi wa dini katika nchi hii wiki iliyopita limetoa tamko lake waziwazi kuhusu kuupinga mkataba huu. Hili jambo tangu mwanzo lina harufu ya udini. Tangu mwanzo maneno yaliyosemwa, yaliyoandikwa, yalikuwa yakielekeza katika udini na ubaguzi wazi wazi. Na yamesemwa na watu wa siasa, yamesemwa na watu wa kidini. Mnawapaje hawa Waarabu bandari zetu? Hawa Waislamu wataleta kanzu? Yamesemwa, yamesikika. Kwa hiyo yalishapata ule mwelekeo na ile harufu ya udini. Hapana shaka katika hilo. Tunasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hoja za msingi katika suala hili ni mambo mawili tu. Hoja za msingi katika suala hili ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza